A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Mpenzi mtazamaji wa channel yako unayopenda, channel ya Istiqama. Leo insha Allah tutazungumzia jambo la kuhifadhi amali zetu na kuwa na hadhar na mambo ambayo tunayoyafanya katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an yake tukufu anasema, atakayefanya jambo jema basi itakuwa kwa ajili ya nafsi yake, na atakayefanya jambo baya basi itakuwa ni dhidi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuwadhulumu waja wake. Katika ulimwengu huu tumepewa khiari katika nafsi zetu kufanya mema, na tunapoteleza kuyafanya sio kuwa mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tunapewa fursa ya kuweza kutubu na kurejea na kuyasuluhisha yale yaliyokuwa mabaya na kuyafanya mema badala yake. Tuwe na hadhar katika kuanzisha mambo, na tunapotaka kuanzisha jambo basi tufikirie jambo gani tunataka kulianzisha. Je, jambo hili ni zuri, jema na lina mustakbali mzuri, au jambo hili nitakapolianzisha litakuja kuleta su tafahum, yani mfahamu uliokuwa sio mzuri, na likawa jambo baya na likapelekea watu pabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna sunnatan hasanatan, yule mwenye kuanzisha jambo jema, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyamah ghair an yanqusa min ujuriha shay. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeanzisha jambo zuri basi ule wema wake utakuwa unaendelea kwa yule mwingine atakayelifanya jambo lile jema mpaka siku ya Kiyama bila ya kupungua kitu chochote katika wema ule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, waman sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyamah min ghair an yunqas min awzarihim shay. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayeanzisha jambo ambalo sio zuri basi atapata ujira wa yule atapata mzigo wa madhambi kwa yule ambaye atakayekuja kulifanya baada yake mpaka siku ya Kiyama, uzito ule wa madhambi utaendelea bila ya kupungua kitu chochote. Ndugu mpendwa mtazamaji, tuwe na hadhar kwa yale ambayo tunayoanzisha. Yakiwa ni mema basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq, na Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe nayo, na tuwe na hadhar sana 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 kwa yale ambayo tutakayokuja tuhofie kuja kuyaanzisha yaliyokuwa sio mazuri, na tuwe na hadhar sana na kuwahadharisha wengine ambao tunaoona wanaotaka kuanzisha yaliyokuwa sio mazuri, sio yenye manufaa kwa jamii, ili kuweza kumwokoa yeye na kuiokoa jamii yote kwa ujumla. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kusikiliza na kuyatekeleza yale tunayosikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.